Hali gani mwanafamilia wa channel kupendwa, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa mwanafamilia, naendelea kukumbusha kwamba kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza, basi uendelee kusubscribe maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili ujihakikishe kupata update na taarifa za michezo punde tunapopokea kunako YouTube channel yetu. Sasa mwanafamilia, tukiangazia kunako maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hasa kwa vilabu mbalimbali kwa namna yake ambavyo vimejiandaa. Tumeona klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambao wenyewe walienda kuweka kambi huko Misri kwa ajili ya kujiandaa au kujinoa kwa ajili ya msimu mpya Ligi Kuu Tanzania Bara, na kwa upande wa pinzani yeye nazungumzia Young Africans, nao walikuwa na maandalizi ya namna yake hasa kwenda kuanza msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa ni kwamba kwa taarifa ambazo tulizonazo hapa, kumezuka taharuki kubwa sana hasa kwa picha ambayo inaonekana kwa mitandao ya kijamii kimuonyesha msemaji wa klabu ya Young Africans, anamzungumzia Ally Kamwe akiwa amevaa uzi wa Wekundu Msimbazi, na uzi huo ni uzi ambao ni mpya wa sasa hivi ambao unatumika na klabu ya Wekundu Msimbazi ambao umetambulishwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo picha hiyo imeleta taharuki kubwa sana hasa kwa wale wafuatiliaji wa football au wana football. Hii ni kutokana na namna ambavyo kwa hiyo kupitia picha hiyo kumekuwa na midahalo ambayo inafanyika kwenye mitandao ya kijamii. Hii ilikuwa inahusisha kuhusiana na picha ambayo Ally Kamwe akiwa amevalia uzi wa Simba. Sasa ni kwamba kupitia uzi huo wengine wakidai kwamba huenda Ally Kamwe picha hiyo alipiga kweli, alikuwa akajificha sehemu ambapo ilionekana labda Ally Kamwe ameipenda jezi ya Simba, akaona si vibaya kama nita ivaa jezi hiyo. Lakini katika midahalo hiyo wengine walikuwa wakitoa sababu wakisema kwamba endapo kama kweli atakuwa kaivalia jezi ya Wekundu wa Msimbazi, basi atashusha ile value ya klabu ya Young Africans kwa kuwa yeye ni miongoni mwa timu ambao wanasababisha klabu iendelee kusonga mbele kwa kushiriki majukumu mbalimbali kutoka kwenye klabu husika. Sasa ni kwamba kutoka kwenye taarifa za kuaminika ni kwamba Ally Kamwe amekanusha picha hiyo ya kwamba kama ni yeye ambaye alikuwa alivaa, lakini kwa taarifa tulizopata ni kwamba hakuwa yeye bali ni picha ya kutengeneza ambapo inakuwa kama inamchafua na inachafua brand ya klabu. Na kama tunafahamu hivi sasa timu zote mbili zimezindua jezi zao mpya za msimu mpya Ligi Kuu Tanzania Bara, na endapo hasimu atavaa jezi ya hasimu mwenzake, basi huenda ikapunguzia value ya mauzo kutokana na kile ambacho kinaonekana ambacho kakivaa either Ally Kamwe, basi hata klabu na yenyewe kwenye mauzo yatadolola kutokana na jezi zitakuwa hazitoki sana. Sasa mwanafamilia, niendelee kukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili ujihakikishe kupata update na taarifa.